Kikubwa ambacho kinatokea kama faida kwa mtu ambaye anafanya umbea, cha kwanza, damu yake inanyunyuziwa vichochezi vya furaha. Hivyo vichochezi vya furaha vikinyunyuziwa, mapigo ya moyo yanaanza kwenda mbio. Mapigo ya moyo yanapokuwa yanakwenda mbio, moyo unakuwa unafanya mazoezi na unakuwa unasambaza damu kwenda kwenye kila sehemu ya mwili inavyotakiwa. Damu inayosambazwa kwenda kwenye kila sehemu ya mwili inaongeza kinga na kusambaza kinga. Kwa hiyo mtu unakuta zile seli kinga ambazo zinasambazwa zinaweza kumsaidia sasa kuanza kupambana na magonjwa mbalimbali. Kama alikuwa na changamoto amepata kakirusi au alikuwa na mafua, ile seli zinapambana nacho hapo hapo, kile kitu kinatoka, anaanza kuwa vizuri. Akili yake inapata damu ya kutosha, kwa hiyo anaweza sasa kufikiria zaidi, anaweza kuwa na mipango mingi zaidi. Kiufupi anakuwa yuko vizuri yani, umeona? Alafu pia kile kichochezi ambacho kimetoka cha furaha kinakwenda kuimarisha mishipa ya moyo. Alafu kwa kufanya hivyo tunatoa vile vichochezi ambavyo vina sumu, zile takamwili ambazo zina sumu zinatoka kupitia jasho na vitu vingine kwenye ngozi zinatoka. Kwa hiyo unajikuta mtu anakuwa na furaha sasa. Na ndio maana wambea wanaishi miaka mingi. Wanawake wanakuwa wanaishi miaka mingi kwa sababu hiyo hawakai na kitu Hawakai na kitu moyoni.
moyoni.